Hello, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, nikukaribishe tena katika YouTube channel yangu. Kama ndio mara yako ya kwanza kuwepo katika channel hii, naomba support yako kwa kuweza kusubscribe channel hii. Kama umeshakwisha kusubscribe, asante sana kwa support yako. Leo hii tunakwenda kupika chakula ambacho ni very simple sana na cha haraka. Tunakwenda kupika Indomie. Indomie ni chakula ambacho unaweza kula wakati wowote, unaweza kula mchana, kula usiku, yani muda wowote ule unaweza ukala. Na ni very simple kupika. Kwanza kabisa hapa nina Indomie pakiti moja na pia nina maziwa fresh. Nitafungua Indomie yangu na kwa ndani iko kama hivi unavyoona, na pia kuna vitu vingine ndani. Kuna hii hapa ambayo ni pilipili, upande mwingine kuna sosi ambayo tunakwenda kuchanganya katika Indomie yetu. Hapa zipo upande mbili, pande ya kwanza ni pilipili na upande mwingine hapo kama unavyoona hii ni pilipili na hapa ni sosi. Na pia kuna mafuta ambayo pia tutakwenda kuyaweka wakati wa kupika. Na Indomie hizi unaweza ukapata kwenye supermarket yoyote, na pia zipo flavor za aina nyingi. Kuna chicken flavor, kuna vegetable flavor, yani kuna za mboga mboga, kuna za kuku, kuna BBQ. Kwa hiyo ukifika supermarket utapata. Nitahakikisha ya kwamba ninabandika maji yangu jikoni. Kama unavyoona sijaweka maji mengi na maji yameshapata moto, yamechemka. Nitadumbukiza Indomie yangu na baada ya hapo nitaigeuza upande wa pili kuhakikisha ya kwamba napo panapata moto. Kwa hiyo nitageuza kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo nitaacha kidogo ili iweze kuchemka kidogo. Kama unavyoona Indomie yetu imeweza kuchemka vizuri. Kwa hiyo baada ya hapa nitaweka vile viungo vangu ambavyo ni sosi pamoja na pilipili. Na baada ya hapo nitaweka mafuta yale ambayo nimeyakuta kwenye pakti. Kwa hiyo nitakoroga kama hivi, na baada ya hapo nitaongeza maziwa yangu kama unavyoona. Raha ya Indomie iwe na supu kidogo. Kwa hiyo nimeongeza pia maziwa mengi kwa ajili ya kupata supu. Kama unavyoona Indomie yetu tayari imeshaiva, ipo tayari kwa kuliwa. Ni chakula cha haraka sana, yani haraka sana, dakika 5 tayari chakula kimeiva. Kwa hiyo kama unavyoona ni kizuri sana, kinavutia sana. Karibu tule pamoja. I hope utakuwa umeenjoy, utakuwa umefurahi. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Asante sana kwa kufuatilia Binti Awadhi Channel. Usikose tena kuwa pamoja na mimi wakati mwingine. Ninakushukuru sana. Asante sana.